Leo tena katika Robi Finder, mambo matano muhimu ya kufanya kabla ya kulala. Watu wengi tunapumzika jioni mara jua linapozama na usiku unapoingia. Lakini kuna vitu vitano muhimu. Kabla hujaendelea kutazama video hii, naomba uweze kulike na kusubscribe ili kusudi tuweze kwenda pamoja. Jambo la kwanza, kujisomea ni kitu muhimu sana. Tafuta muda kwa ajili ya kusoma vitabu. Tumia nusu saa mpaka saa moja kwa ajili ya kujisomea vitabu. Soma vitabu mbalimbali vya uchumi, soma vitabu mbalimbali vya kidini, soma Biblia na familia yako, uweze kumshukuru Mungu pia kupitia neno lake. Lakini kusoma vitabu ndiyo chanzo cha maarifa yote. Watafiti wanasema mtu anayesoma kwa dakika 6 tu kwa siku huweza kupunguza stresi kwa asilimia 68. Soma vitabu upate maarifa. Jambo la pili, fanya tathmini. Tathmini ni kitu muhimu sana katika maisha. Unapotathmini unaangalia wapi ulifeli na wapi ulifanya vizuri. Kabla hujalala ni vizuri kufanya tathmini ya mambo yako yote na kazi zako zote katika siku hiyo. Angalia ni wapi ambapo kufanya vizuri. Angalia ni wapi ambapo uliteleza. Angalia ni nani ambaye ulimkosea katika siku hiyo. Lakini sambamba na hilo, usisahau kujipongeza kwa mambo mazuri ambayo umeyafanya. Jipongeze na kumshukuru Mungu kwa mafanikio ambayo umeyapitia. Lakini jambo lingine la mwisho ni kutathmini kwa ajili ya kesho. Hakikisha kwamba unapanga mipango ya siku nyingine. Jambo la tatu ni kusafisha mwili, kuoga. Watu wengi hulala pasipo kuoga, lakini usafi wa ngozi ni muhimu sana katika usingizi. Afya ya ngozi ni muhimu sana katika pumziko la mwanadamu yeyote. Hakikisha unaoga na sabuni na vitu vyote ambavyo vinaweza kusafisha mwili wako ili kusudi uweze kulala usingizi mzuri. Lakini usisahau kuosha watoto wako na familia yako ili kusudi mlale vizuri. Jambo la nne, hakikisha hewa inaingia ndani ya chumba chako wakati wa usiku. Hewa ni kitu muhimu sana katika matumizi ya ubongo. Ubongo unahitaji hewa ya kutosha ili kusudi uweze kufanya shughuli zake vizuri. Lakini unapokuwa umelala unakuwa umepumzika. Kwa hiyo ubongo unahitaji hewa kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali. Hewa isipopatikana, maana yake ubongo unaupa shida, na hii inaweza kusababisha magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa ya kifua na kadhalika. Hakikisha unaacha dirisha wazi. Hakikisha hewa inaingia ndani ya chumba chako. Jambo la nne, lala gizani. No, jambo la tano, lala gizani. Hakikisha kwamba unalala katika mwanga mdogo au unalala gizani kabisa. Watu wengi hupendelea kulala kwenye taa inayowaka mwanga mwangavu, lakini ili kusudi uweze kulala vizuri, hakikisha unalala katika mwanga mdogo au unalala gizani kabisa, ili uweze kupata masaa mengi ya kupumzika na utakuwa na afya nzuri.